Marehemu Dr. Peter Mitimingi alizaliwa mwaka 1975 mkoani Tabora. Dr. Peter Mitimingi alikuwa mchungaji, mwalimu, mshauri na msaikolojia, yani counseling psychologist. Alipata elimu ya stashahada ya elimu ya Kikristo, Diploma in Christian Education, katika chuo cha ICM Seminary, Kenya, na kisha kupata shahada ya kwanza ya Biblia na Theolojia, BA in Bible and Theology, katika chuo cha Africa Theological Seminary, Kenya. Alipata shahada ya uzamili ya ushauri na saikolojia, MA in Counseling Psychology, katika chuo cha Uganda Christian University na kupata shahada yake ya uzamivu PhD kutoka Africa Graduate University, Sierra Leone. Dr. Mitimingi alikuwa mchungaji na mkurugenzi mkuu wa huduma ya Voice of Hope Ministry Tanzania. Alikuwa mwanzilishi na mchungaji kiongozi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC. Alikuwa mwalimu na mkufunzi wa semina na makongamano mbalimbali ya Kikristo na ya kijamii nchini Tanzania na nchi mbalimbali ulimwenguni. Alikuwa mzungumzaji, yani public speaker, katika vyombo mbalimbali vya habari. Alikuwa mwandishi wa vitabu mbalimbali vya mafunzo ya neno la Mungu, mahusiano, ndoa, ushauri nasihi, na ameandika vitabu zaidi ya 40. Alikuwa mratibu na msimamizi wa huduma za kimataifa za uongozi kama Equip International Ministries ya Dr. John Maxwell na Global Leadership Summit ya Dr. Bill Hybels, USA. Alikuwa mshauri wa kisaikolojia katika mashirika ya kimataifa kama shirika la USA, Contera Group, Interera Group International ya USA. Ni mshauri katika moja ya taasisi ya serikali ya Marekani, United States Institute of Peace. Alikuwa mwalimu wa shule za ushauri wa kibiblia na ushauri wa kisaikolojia. Pia ni mwalimu katika baadhi ya vyuo vikuu. Marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi aliugua ghafla siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 5 2020 na kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili na kufariki siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 5 2020 akiwa anapata matibabu. Marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ameacha mke na watoto wanne. Huu ndio mwisho wa wasifu wa marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Asante.
Just before I go, nina neno lingine la kumalizia. Dadii siku zote alikuwa anasema kwamba mtu akifa katika Bwana hatutakiwi kulia. Kwa nini? Anasema kwamba tunachotakiwa kufanya ni kwamba tusherehekee, inabidi tufurahi. Kwa nini? Kwa sababu hajafa. Let me help you understand this. Hajafa kwa sababu gani? Yuko kwa Baba, and that is eternal life, uzima wa milele. So you cannot say kwamba Peter Mitimingi amekufa. Hapana, yeye sio marehemu. He is living with God for eternity.
Anaishi na Mungu milele.
Nataka kuwafariji marafiki, ndugu, jamaa mlioweza kufika mahali hapa, mliopo na mnaosikiliza au mnaotazama huko nje, ya kwamba jitieni moyo. Kilichobakia ni sisi kuyaishi yale maneno ambayo alikuwa anatuhubiria kila siku. Vijana, I know ameinvest sana. I remember kuna kipindi I was supposed to go to school, nilikuwa nataka niende shule, Lakini ilibidi nichelewe kwenda shule for 2 weeks kwa sababu tulikuwa tunaandaa semina ya vijana. So ilikuwa inahitajika hela nyingi sana, na my dad always alikuwa anasema kwamba Mungu kwanza. Ukimtumikia Mungu atasumbukia matatizo yako. Ukimtumikia Mungu vingine vyote utapata. Hata moja ya maneno yake mwisho ya Jumapili ngapi alizopita alikuwa anasema hivyo kwamba mtumikie Mungu, toa kwa Mungu na yeye atasumbukia matatizo yako. Haleluya. Mungu awabariki.
Asante sana Precious. Maneno ya Precious ni maneno makubwa ukiyalinganisha na umri wake. Anatuonyesha namna ambavyo baba ameacha mwanaume nyumbani. Naomba makofi mengine mazuri sana kwa ajili ya Precious. Badala ya kufarijiwa, yeye ametufariji sisi waombolezaji kwa kututia moyo ya kwamba kufa huku kunakotajwa si kufa tu kwa kawaida, lakini ni kulala. Haleluya. Asante sana. Nilikuwa nasema maneno haya, tunatiwa moyo na maneno ya kijana wa marehemu Dr. Peter, na badala ya yeye kufarijiwa anatufariji sisi watazamaji na waombolezaji wote tulioko hapa na walioko mbali, ya kwamba baba hajafa ila amelala, na yeye anatoa ahadi ya kufanya zaidi ya yale ambayo baba yake aliyafanya. Tumtie moyo kijana huyu na kuiombea familia, lakini pia kumtia moyo mama, maana familia sasa haitapotea, iko salama katika jina la Yesu. Baba wa Peter atakuwa na maneno ya mwisho, na baada yake tutamleta mzee wetu Mzee Titus Mkama kwa ajili ya neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuja kutoa neno la shukrani kwenu ninyi nyote mlioshiriki msiba wa vijana wangu kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana. Nimefarijika na maneno ambayo mtumishi Maboya aliyatoa pale ndani kwamba anaweza akafa mtoto akaacha mzazi, akatoa mfano wa Habili na wengineo. Lakini pia nimefarijika na maneno ya kijana wangu mwingine Precious, akanikumbusha kwenye Biblia mfalme mmoja aliyewekwa kwenye kiti cha kutawala akiwa na miaka 8, na alikuwa ni mfalme na alifanya vitu vya kushangaza sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba WCC, VHM vitaendelea mbele, havitakufa. Kama vilivyoanza ndivyo vitaendelea. Musa ameenda, lakini Mungu anaye Joshua wa kushika hii kazi. Kwa hiyo wana WCC msiseme tutaenda wapi. Mungu ameshawekea mahali pa kwenda, ndio hapa, na watu wa kuwaongoza wapo. Msiseme wapi wapi, hapana. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana kwa maneno mafupi lakini mazuri na yenye nguvu.